Ili uwe wa kwanza kupata habari na mastori kibao ya town, usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu The Minute TV, kisha bonyeza alama ya kengele kupata taarifa zaidi.
Kwenye Frank Friday leo tuko na most beautiful girl Brenda, nimekusifia mpaka unavimba.
Sikuvimbii mshikaji wangu.
Inakuwaje?
Ah, fresh.
Actually umependeza.
Thank you.
Kazi ya baba.
Ah, sana.
Hongera sana.
Asante sana.
Mtoto mzima.
Ajambo.
Umejifunza nini leo kwenye Frank Friday?
Ah, nimejifunza mambo mengi, nimejifunza kujiamini kwa sababu Frank mimi ni rafiki yangu.
Yeah.
Kwa hiyo nimejifunza kujiamini. Jamaa ametoka mbali sana.
Yeah.
So ana inspire hata mimi kwamba next time naweza nikafanya vitu vizuri hata kama kwa kidogo, lakini nitafika level zangu bwana.
Yes, tumeona performance mbili, tumemwona Chege lakini pia tumemwona Ilala la familia CHIDBENZ. Umependa nini sana kutoka kwa watu wawili?
Ah, mi ni shabiki sana wa Chidi. Sana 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 sana. Ya, ni kwa sababu ni mtu ambaye namuelewa sana kwenye mziki, alafu mziki wake uko tofauti kidogo. So of course namwangalia sana na Chege, lakini mi ni shabiki sana wa nani.
Yes.
Kwa hiyo nilipomwona tu mwenyewe nimefurahi. Yes, na naamini akitulia anaweza kufanya kitu kizuri.
Tumemwona leo CHIDBENZ amekuja na baby mama.
Yeah.
And right now wewe hatujamuona ukija na baby baba. What the problem? Brenda, unafeli wapi?
No, sio matangazo bana. Mi wa kwangu si private.
Yeah. Okay, private jet.
Yeah.
Okay. Au umemficha mwanangu?
No, sijamficha, yupo, ila sipende maisha yangu mengine yaonekane.
Yeah. Chidi leo ameongea vitu serious sana and right now kama ulikuwa unafuatilia na kama wewe ni shabiki yake, vitu gani ambavyo unaona sasa Chidi ana change?
Ah, mimi huyu jamaa namuelewa kama nilivyokuambia, yani mimi ni shabiki yake tangu enzi zake zile zile zile. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine najua jamaa ana kitu, yani jamaa ana power. Sema tu kuteleza imo kwenye maisha, yani kibinadamu kuteleza imo, lakini najua kabisa akiamua sasa narudi, nafasi yake hajakaa mtu yote. So naamini alichokiongea kipo, kwa sababu ni mtu ambaye namfuatilia na ana kitu. Yeah.
Una wish CHIDBENZ arudi kama kipindi kile?
Ah, mimi nitakuwa number one fan. Of course.
Goma lake jipya ambao unalielewa sana.
Ah, Dar es Salaam. Yeah.
Ilala.
Ni hatari sana ile vocal, hatari sana ndugu yangu.
Okay. Tutegemee nini mwaka 2019 kwa Brenda?
Ah, kwanza msimu wa 8 coming soon. Alafu cha pili nina new project nyingi sana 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 sana, nimepokea oda nyingi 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 za watu. Kwa hiyo guys, hebu msikae mbali na Brenda kwa sababu nina mambo mengi sana ya kuwapa na vitu vingi na vitu vizuri na project nyingi, na ninasema hivi, huu mwaka wa kwangu, na narudia tena nakwambia na wewe, huu mwaka 2000 no F,
Mbona unakuwa kama unataka unikisi? Okay. Unakuwa kama unataka unikisi. Hebu ongea na mashabiki.
Of course. Ah, yeah, karakta yangu mimi kwenye Siri za Familia ni mdada fulani napenda hela. Kwa hiyo kama hata wewe una hela fresh tu, naweza nikakukisi na hela babu.
Okay, mi kibubu kimekata, usikaze.
Ah, babu, sina mpango na wewe. Guys, huu mwaka 2019 Mungu wangu ameniambia huu ni mwaka wa kwangu. So msikae mbali na mimi kwa sababu nina vitu vingi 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 mno vya kuwapa.
Okay, Brenda, unapenda sana kuishi Dar, right?
Of course.
Unapenda sana karakta ya wanaume ya Dar. Ukisikia neno mwanaume ya Dar huwa na sound nini ndani ya kichwa chako?
Mi mwanaume ada kwanza mimi siwapendi bwana. Wanaume ada mimi napenda li mwanaume ligumu ligumu. Mimi wanaume ada siwapendi.
Unapenda wa black.
Ma black lakini ambaye anajielewa, ambaye anasimama as a man, mwenye madevu, mwenye no.
Six pack.
Mimi hata kama ana six pack lakini awe mwanaume kamili. Yaani mimi ndo napenda.
Kama mimi.
Mwili wako mdogo fanya juu. Kaongeza ongeza kidogo mwili. Yeah, wanaume hata kwa kweli I'm very sorry. Wapaka powder, si lipstick. Sasa guys, mimi nipake lipstick, nipake wanja. Na yeye tena apake wanja tena kuna nini? Mwanaume nani ndani, mwanamke nani? Mimi kwa kweli I'm sorry.
Okay, natoa nafasi shout out kwa mtoto wako, lakini pia umtaje majina yake yote matatu.
Jamani, my son, I love you so much. Mwanangu anaitwa Victor Justin Kagoza, ameingia form 1. So I'm so happy. Ndio maana nakwambia huu mwaka ni wa kwangu kwa sababu na vitu vingi sana ambavyo Mungu amenifanyia.
Okay.
Yeah.
Seriously.
Kabisa kabisa kabisa.
Seriously. Bwana, mimi naitwa Bonish David na hii ni The Miss TV, nilikuwa na baby mama Brenda, the most beautiful girl in TZ.
Yeah. Lakini I'm very sorry, sina shida ya kukulea. Hiyo baby mama kidogo ipunguze. Sijafikia hatua ya kumlea mtu.
Haya, asante. Najua unanikataa design. Haina.
Haina noma. Sema nini?
Yeah.
Ile red carpet sio ya mwisho. Haina noma.
Hapa, okay. Najua ukipata hela kesho, I'll be back. Mwambie atafute hela, kwa sababu nina shida ya hela tu, no.
Okay, money power, respect guys. Tafuta money.
Ili uwe wa kwanza kupata habari na mastori kibao ya town, usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu The Minute TV, kisha bonyeza alama ya kengele kupata taarifa zaidi.